Msikilizaji na mtazamaji wa Storm FM, karibu sana, na hapa nipo katika kijiji cha Nyikonga wilayani Mbogwe mkoani Geita. Nimefika hapa kwenye sherehe maalum kabisa wana Simba ambao wamefanya sherehe kubwa ya kuendeleza kutimiza kilele cha Simba Day kwa mwaka 2024. Na kikubwa zaidi ni kile ambacho tumekishuhudia, vikosi vimetajwa, lakini hili ni tawi la Nyikonga kama ambavyo unashuhudia hapa, ndipo ambapo nimefika. Lakini kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa katika sherehe hizi za Simba katika tawi la Nyikonga ni kuhusiana na sherehe hizi kuzitumia katika mambo muhimu zaidi kijamii. Hapa twende kwa wasikilize mwenyekiti pamoja na katibu akisisitiza kuhusiana na sherehe hizi na wakizungumza pia kwa upande wa Simba pamoja na Yanga kuyatumia matamasha haya ama sherehe hizi katika kuhakikisha wanakuza uchumi wao wa mmoja mmoja kwa kila ambacho wanakifanya kwa sasa.
Endelee naona utati wetu wa kupendana hivyo hivyo. Sisi ni watu wa aina moja. Mimi naona sina mengi ya kuongea. Asanteni.
Simba, Simba!
Ubaya ubwela.
Jamani, huyu ndio mgeni rasmi ambaye ametoka kuzungumza. Kama tuna busara, kuna maneno ambayo mimi nimeyanukuu kwamba cha msingi tushirikiane kati ya wana Simba na wana Yanga na wana Azam pia. Kwa hiyo tusiishie tu kwenye sherehe, lakini pili, tubuni mikakati ambayo itatufanya tuendelee kuitwa wana Simba kwa njia ya kushirikiana, kwa njia ya kusaidiana na kwa njia nyinginezo nyingi ambazo pengine hajaziainisha hapa. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, tusiishie tu kwenye nini, kwenye Simba Day, bali hata kwa misaada ya kupeana tuendelee kupeana.
Unaona, na risala yetu ilizungumzia swala aliyozungumza mgeni wetu rasmi kwamba Simba Day na Yanga Day zisiishie kwenye kuadhimisha tu hivi na kula wali na vitu vingine, ziwe pia na mambo mengine. Kama mnakumbuka Simba Day ya mwaka jana tulifanya usafi eneo la kituo cha afya hapo. Mwaka huu tumefeli sawa, lakini tunatamani mwakani tufanye adhimisho kubwa tena. Mwakani tunavyo plani tulifanye kabla ya siku ya Simba Day kitaifa, tualike viongozi wetu wa mkoa wa Simba. Mwakani tunatamani kufanya hivyo na tutafanya kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo, fedha zipo kwa wanasimba wenyewe. Simba! Na tunatamani pia tuwe na miradi.
Na baada ya kuwasikiliza mwenyekiti pamoja na katibu wa tawi la Nyikonga, sasa hawa ni baadhi tu ya mashabiki wa timu ya Simba wakielezea namna ambavyo na nini matumaini yao katika kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Tuwasikilize nao wanasemaje kuhusiana na hili.
Martin Francis Mwarabu, msemaji wa kafu wa tawi la Nyikonga. Tumefanya shughuli nzuri, tumefanikisha sherehe ya Simba Day kwa tawi la Nyikonga. Walioalikwa wote wameshukuru kwamba wamekula, wamekunywa. Msimu ujao, msimu wa mwaka 2020 2025, tunatumaini kuwa Simba itafanya mambo mema na mazuri zaidi kimataifa na katika ligi kuu.
Mimi kwa jina naitwa Makisio Shilumba, ni mwenyeji sana wa hapa Nyikonga, pia ni mshabiki wa Simba tangia uzaliwa mpaka nimezeekea hapo kwenye kikosi hiki ambacho kimeonekana kwa siku ya leo au 2024 mpaka 2025, unaweza ukasema hatari, watu wakakimbia. Naomba wapinzani wajipange kutokea lolote lile, hasa hasa ni magoli, ila wasije wakafukuza timu kwamba sije wakafukuze na wakuu wao akina nani wao, hamna, wajipange tu. Wale wapinzani wetu mwaka jana wasa walipita, timu tulijaribu kama vile kuyumbapo kidogo, lakini mwaka huu tuko vizuri sana, na ukizingatia tumesajili vijana wadogo wadogo ambao tumeandaa mpaka miaka hata mitano. Tunategemea Simba tutachukua mataji ya kafu, tutachukua ligi kuu, mpaka kimataifa tutacheza mpaka na nchi ambazo mlikuwa hamtegemei.
Kwa jina ninaitwa Scholastica Matias, kazi wa Nyikonga. Msimu huu nimejipanga sawasawa kwa ajili ya kupigana, hata yumba yumba tena.
Na mtazamaji na msikilizaji wa 88.9 Storm FM sauti ya Geita, asante sana, nashukuru kutokea hapa katika tawi la Nyikonga. Mimi ni mwanamchezo wako Nicholas Paul Yangado kutokea hapa wilayani Mbogwe mkoani Geita.